Rais mteule William Ruto ameitaka mahakama ya upeo itupilie mbali rufaa iliyowasilishwa na mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mgombea wake mwenza Martha Karua.
Katika jibu lake la kurasa 256, Ruto amesema kuwa ni unafiki kwa Raila Odinga na Martha Karua kuitaka mahakama ya upeo kuwatangaza kuwa washindi katika uchaguzi wa urais, huku wakati huo huo wakidai kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na kasoro na kwamba hakuna mgombea yeyote aliyefikisha sharti la asilimia 50 na kura moja. Ben Chumba anatuarifu zaidi.
Mawakili wa rais mteule William Ruto wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki na mwakilishi mwanamke mteule wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Shollei waliwasilisha jibu kwa kesi iliyowasilishwa na mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kupinga ushindi wa Dr. Ruto. Kwenye jibu hilo la kurasa 256, rais mteule William Ruto amesema kuwa mahakama ya upeo haina mamlaka ya kuwatangaza Raila Odinga na Martha Karua kuwa rais mteule na naibu rais mteule mtawalia baada ya kutupiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi wa urais. Dr. Ruto alisema ni unafiki kwa Raila Odinga na Martha Karua kuitaka mahakama ya upeo kuwatangaza kuwa washindi kwenye uchaguzi wa urais, huku wakati huo wakidai kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na kasoro na kwamba hakuna mgombea yeyote aliyepata sharti la asilimia 50 na kura moja. Ruto amesema kuwa iwapo mahakama ya upeo itatangaza kwamba tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC haiwezi kusimamia uchaguzi wa kuaminika wa urais, hao kupata kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hafai kushikilia wadhifa wa umma jinsi walalamishi hao wanavyotaka, nchi hii huenda ikakumbwa na mzozo wa kikatiba. Wakati wa huo, rais mteule alimshutumu Raila Odinga kwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais kila mara na kuzua mizozo ya kitaifa baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa urais kama njia ya kumshurutisha mshindi kugawana mamlaka kupitia mbinu zisizo za kikatiba. Ruto pia alidai kwamba Raila Odinga na Martha Karua wamewasilisha hati za uongo kuthibitisha madai yao kuhusiana na kudukuliwa kwa mitambo ya tume IEBC na anataka rufaa yao itupiliwe mbali. Ben Chumba, Darubini.